Lucho, umeona nyumba ile? Mke wako ndio yupo mule. Kuna mshikaji ameingia naye.
Unaweka unachongea Duli?
Na uhakika kwa sababu nimemwona kwa macho yangu mawili. Unajionea mwenyewe. Hapo sasa ni kitu kimoja. Kinachotakiwa ni kupepanga ukamtokomeza yule jamaa.
Nikwambie kitu Duli. Katika vitu ambavyo umekosea ni kuja kuonyesha tukio kama hili. Umenikosea sana. Kwa sababu haiwezekani wewe uje kunionyesha mke wangu akawa anataka kufanya upuuzi kama ule.
Lucho, unachokiongea unajisikia? Unajitambua? Yaani mwanaume cheki wanakumbatiana. Ni kitu gani kile kaka? Unawezaje kuvumilia kama mtoto wa kiume? Jiongeze basi.
Mimi nadhani ina maana, ila tu umenikosea sana.
Oa. Oa.
Wifi. Wifi. Haya. Mwana Isaya mkubwa usiyojua na hayo wala usiyojua kufanya vibaya. Hivi ulikuja kuolewa au kuhudumia mabwana? Eh? Unawezaje kumwacha mumeo nyumbani alafu kuja kushikana shikana na kile kinuka mkojo? Eh? Ndugu zako walikufunda? Wazazi wako wamekufunda?
Hey! Halo. Naona sasa uko mzima mmenioa. Sikiliza nikwambie kitu. Cha kwanza, mwambie kakaako anipe talaka yangu. Maana sina muda naye tena. Sichezi mechi za kitoto. Sijui unanielewa? Cha pili, kamwambie hivi, yule mke anaitaka umpe talaka yake, kasema kamtafute kungwi wako alokuweka kule polini wakati uko jandoni, akufundishe upya ili umlizishe kitandani. Upo? Cha mwisho, acha kunifuatilia.
Nikufuatilia una nini? Mwanamke kinuka mkojo, usiyeweza kutulia nyumbani ukamridhisha mumeo. Mpuuzi wewe. Ila amenishushua. Naingilia mambo hata ya nyuso. Watajua wenyewe. Asiyefunzwa na wazazi hufunzwa na ulimwengu. Na hiki ndicho tulichokuwa kikitaka. Eh? Yaani wewe kwa kwenda kutuokotea mwanamke unakuta barabarani huko kumleta kwenye familia yetu, atutie aibu, atuzalilishe. Eh? Kweli hatuwezi kuvumilia upumbavu.
Lakini dada, unanikosea sana. Mimi nikujua kwamba unaniita hapa uje kunishauri kuhusiana na ndoa yangu. Kumbe ndio umekuwa mtu wa kwanza kunisema juu ya ndoa yangu. Mimi napambana ndoa yangu ikae sawa. Napambana mke wangu akae sawa. Lakini ndio umekuwa mtu wa kwanza kunitukana.
Hivyo umelogwa? Na kuuliza umelogwa na yule mwanamke? Kipi ambacho nakifanya kizuri kwenye familia tuendelee kumvumilia? Nimekuita hapa kukuambia kwamba yule mwanamke hatumtaki kwenye familia yetu. Na kama utaendelea kuishi na yule mwanamke, jua kwamba hakuna mtu yeyote atakuwa upande wako. Na litakalo kukuta litakuwa ni la kwako, usilete kwenye familia. Na mzigo ulioutwisha utamtafuta kukutua, lakini sio mimi wala mtu yeyote.
Sasa dada, kwa mimi hapa ili uje kunisema, kunibatiza mtu mzima kama mimi na ndevu zangu, unajisikia sasa unavyonibatiza?
Mdogo wangu, nilichokuitia hapa, nataka yule mwanamke umfukuze, simtaki katika ukoo wetu. Muangalie. Hivi unajua mimi nimehangaika kiasi gani kukulea wewe? Alafu unatuletea upumbavu kwenye familia, tunadhalilika sisi.
Ah, mjomba. Ujio wangu leo hapo kwako nimekuja kushauri kuhusu ndoa yetu. Kiukweli mjomba, mimi napata shida sana na mke wangu. Mke wangu sio kushinda nyumbani, muda mwingine mpaka halali nyumbani. Kiukweli mjomba, mimi mke wangu amenichosha sana. Na kila siku amekuwa ni mtu wa kudai talaka. Na mimi swala kumpa talaka siwezi kwa sababu mimi bado nampenda mke wangu. Nataka tukae wote mjomba, nataka tuishi wote. Ipo siku tuzae watoto, familia iwe kubwa, ni kwa mimi na yeye.
Lakini mjomba, mke wangu sio kutaka hivyo. Mke wangu ni jeuri, fedhuli na mtu mwenye matusi sana. Sasa mjomba, nimekuja kwako leo utupe ushauri mjomba, ili tukaishi vizuri mimi na mke wangu. Mjomba, kwa tupofikia mimi na mke wangu, mimi mke wangu nimemshindwa mjomba.
Usiseme hivyo bwana, eh? Sisi hatujaumbwa kwa ajili ya kuacha, na ukoo wetu sisi hakuna hata mtu mmoja anayeweza kumwacha mwanamke. Mwanamke haachwi bwana. Mwanamke anapewa maneno matamu, maneno ya ulimi. Mama kulikoni mama, eh? Mbona hivyo? Wewe unakosa nini kwa mumeo? Eh?
Baba, kwa hiyo una voice mimi napigwa na kanga au napigwa na kitenge? Alafu wewe toka lini ukawa mshauri wa ndoa? Ndoa yako tu yenyewe imekushinda, mkeo yuko wapi? Alafu leo ukae mimi uanze kunishauri masuala yangu ya ndoa yanakuhusu? Muone sura ilivyomshuka.
Lakini mke wangu sio maneno mazuri kumjibu mjomba hayo.
Nataka nimjibu nini? Hmm? Kipi unachotaka nimjibu huyo mjomba wako ambaye unasema wewe mjomba, mjomba, mjomba lipi?
Kwani wewe mama unakosa nini kwa huyu baba? Eh?
Hey!
Kula si unakula, unavaa, unakosa nini wewe?
Hivi kumbe wewe baba wa ovyo eh? Kwa hiyo unajua mwanamke akila, akivaa, akilala sehemu nzuri ndo anatosheka. Hivi nikuulize kitu. Halafu kwanza naanza na wewe. Si nilimwagiza dadako hakukwambia? Kingine mjomba, huyu mwanao huyu wakati ule anaenda kupewa suna, hukumuuliza kungwi wake kama ni mzima au la? Sikiliza, mtafutie kungwi mwingine ili akamfunde upya aweze kumlizisha mwanamke kitandani. Upo?
Ah! Hata kama hilo mbona shida ndogo, ungeniambia kuna mkongo. Huyu unampelekea mkongo huyu mpaka namtokea puani. Ungeniambia hayo mambo madogo. Wewe unajua mjanja. Tulia hivyo hivyo mama na ndoa yako, sawa? Eh? Huyu nitampa mkongo. Huyu unampelekea moto huyu. Sikia litakutokea puani, litakutokea puani. Linakutokea puani wewe, linakutokea kwenye pua. Unalia tu mama. Ushai kutoka nduki wewe na kibarakoa chako. Eh? Unaenda kutafuta feni ya moto.
Hey!
Eh? Shauri yako. Vitu vidogo wala hata msiachane.
Hebu mjomba ni pumu.
Hmm?
Hivi wakati mwanao anapewa suna ulienda kumwangalia? Ulimkagua vizuri akiwa salama? Au unaongea tu habari za mkongo mkongo wa kupaka mkongo atakuwa yeye? Umpake mkongo, sijui umpake sijui nini, hana maajabu mwanao. Mtafutie tiba mpya.
We mama, wewe mama. Baba, unaambiwa kosea vyote lakini usikosee kuoa. Hapa umebugi. Huyu sio mwanamke, umebugi wewe. Jiangalie baba, vitu vingine unajiongeza. Sema nini? We mjomba wangu, sawa, nitakusaidia. Hilo jambo dogo. Sasa umeona hii? Ngoja nikuonyeshe. Umeona baba hii? Eh? Hii ilizi, unaona ilizi kubwa kama mto? Eh? Hii hapa hii unatumia kumtuliza mkeo. Unamtuliza mke wako anatulia, unampiga ndumba, unamloga. Hii inaitwa limbwata hii. Anatulia kwelikweli.
Mjomba, mimi nimepambana sana na mke wangu. Kuhusiana na dawa za kiganga nimepambana naye. Kuhusu hata mkongo nishapaka sana mjomba. Lakini mke wangu amekuwa ni fedhuli, kiburi mjomba. Hanisikii kwa lolote lile mjomba. Alafu kingine mjomba, mimi najua kwamba nikija kwako nitapata ushauri mzuri. Lakini mjomba, huna neno lolote la maana ambalo ulonipa. Acha nikuache mjomba.
Wewe mjomba, hizo dharau. Wewe mjomba. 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 Huo choko ujue. Mjomba. Ajomba kijinga. Mjomba. Oha. Anko. Mjomba. Oha. Anko. Watu wa siku hizi wanadharau jamani. Watoto wa siku hizi wameharibika. Mtu anashindwa kufuata mila na desturi, ujinga huu. Anadharau mawazo yangu. Nenda utahangaika hivyo hivyo na mapenzi. Mapenzi yanaumiza wewe mjomba. Oha. Awa, anko. Utabaki kulia hivyo hivyo. Ex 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 wangu ex wangu. Choko kama mwiko.
Hivi una akili wewe? Una akili sawa sawa? Kwa hiyo kwenda kumlalamikia mjombako, yaani ukatoa miguu yako hapa kwenda kwa mjombako, oh, mke wangu analala nje, sijui mke wangu amefanyaje, yalikuwa yanahusiana nini?
Lakini mke wangu, mimi nipo kupambania penzi letu. Nipo kupambania ndoa yetu mke wangu. Hana endelea humu ndani, sio kama nawapenda mke wangu.
Kiukweli naumizwa sana na mambo yanaendelea ndani. Mimi kama mume nahitaji kupata haki yangu mke wangu. Kule kwa mjomba nimeenda, atupe ushauri. Tujue tunaishi kwenye ndoa yetu.
Sikiliza. Hutaki nifanye haya mambo? Nipe talaka yangu. Baba, huwezi kaza. Halafu kingine, mechi yangu ni dakika 90. Hivi unavyoniangalia mimi naweza eti goli hili hili moja nitolewe mchezoni, anaingia uwanjani hapo zamu yangu ni nani?
Lakini mke wangu, mimi mbona najitahidi sana, napambana sana. Ilo pepo la ngono mke wangu ndo linakusumbua. Pepo la ngono ndo linakupa shida. Achana nalo mke wangu. Kaa chini. Tuitunze ndoa yetu vizuri mke wangu. Sio kwa kunifanyia hayo mke wangu.
Sikiliza. Mechi zangu mimi sio za watoto wadogo. Katafute saizi yako.
Sumu hii kuwa na umakini sana. Hiyo sumu inaweza kuua mtu ndani ya dakika 2 na bila ushahidi wowote ule.
Kumbe naye taila eh? Kwani mimi dawa nitaka ya nini? Si ya kumuua yule mtu au? Sikia, nachukua hii dawa. Ikienda isipofanya kazi, nikirudi unanijua.
Sasa sikia, kwa kukuthibitishia usinipe hata shilingi 10. Nenda, alafu badala ya kazi kufanyika ndo uje kunilipa.
Kwa nategemea mimi nitakupa hela? Acha utoto wewe. Wewe ni mtu mzima. Bye.
Mke wangu, nimerudi na mzigo hata kunipokea unashindwa kweli?
Kwa hiyo kulikuwa na lazima mimi kukupokea? Style ushauweka au kuna ubaya gani?
Basi mambo yasiwe mengi. Naomba basi hata maji ya kunywa mke wangu, maana nimechoka kweli yani.
Yaani wewe mwanaume, kwa mimi kukaa hapa hujasikia raha, ila unisumbue uninyanyue sijui maji sijui nini, si ndio?
Mke wangu naomba maji bwana. Sasa maji kunipa wewe unashindwa mke wangu.
Nipe talaka yangu hutaki. Nipe talaka mbishi. Umeiona faida yake? Hey, talaka yangu naipata kiulaini. Watu wabishi wanaishiaga hapo baba. Haya, alaipi kwako.